Kwenye hatua ya kuimarisha usalama nchini, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kwamba serikali imeanzisha hatua ya kukihami kikosi cha polisi kwa magari ya kivita ya kisasa. Magari haya yenye uwezo wa kufikia maeneo ambayo yasiyofikika kwa urahisi na magari ya kawaida yananuiwa kutumika kwenye vita dhidi ya ugaidi na aina nyingine za uhalifu. Rais pia alitangaza kwamba ndege aina ya helikopta za kikosi cha polisi ambazo zimeharibika pia zitafanyiwa ukarabati. Rais Kenyatta alizungumza kwenye chuo cha mafunzo ya maafisa wa upelelezi yani CID mtaa wa South C hapa jijini Nairobi alipofunga rasmi mkutano kati ya makamanda wa usalama katika maeneo ya kaunti na mkuu wa polisi nchini Joseph Boinett.
Thank you. We call out so that we have the commission commander moving, commission commander, so that we. Yes, quickly. Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana.
Continues to modernize and improve the terms and conditions of members of the National Police Service. In this respect, a total of 2,220 assorted vehicles have been provided through a lease arrangement, which has more than doubled police visibility on the ground. Kenyans can feel this, and they tell us so. Equally, we are modernizing the police air wing to improve our air support capacity.
We will continue working on our own and with other security agencies and with other government departments and the people of this country to combat principally the threat of terrorism, the threat of banditry and cattle rustling, and to focus on people who make intemperate statements aimed at causing intercommunal tensions and unnecessary conflict.